Vile rais ameshatuambia siri kubwa, na kweli mnatakiwa mumshukuru kwamba wako watu wanakula kwa urefu wa kamba na wanavembewa, yaani wamekula wakapitiliza. Hawa watu wana uhalali wa kutuambia sisi tuishi maisha ya uadilifu? Wanapata wapi uhalali? Wapi? Hakuna. Kwa mimi siku hizi nitakuwa nauliza, na wewe unakula kwa urefu wa kamba? Tusiniletee habari zako hapa, na nikujue kwanza, na wewe unakula kwa urefu wa kamba, ili kama na wewe umo usiongee na mimi, huna chochote cha kuniambia mimi hapa. Na nitaomba, nitatafuta hivi karibuni namna waanze kujitoa kwenye ile kauli kwamba mimi sihusiki, kwa sababu kama wahusiki wote wako hivyo, basi mimi nilitegemea hata mawaziri wangelaani, unanielewa, kwamba bwana, tunalaani wenzetu ambao wanakula kwa urefu wa kamba, tabia hii haikubaliki. Kimya. Mimi nilitegemea mungetoka kumuunga mkono rais. Hakuna mtu amemuunga mkono rais. Hakuna, hakuna. Ni unafiki mtupu. Kwa sababu gani? Watu wengi wanaogopa kusema ukweli. Sasa si rais ndiye ametoka mbele amesema kwamba hao wanakula kwa urefu wa kamba, anawajua. Wewe nani wewe? Rais akisema anawajua wao, kwa wao wanakula hawa. Kama umepata mahali mawaziri unasema hawa wanakula hawa kwa urefu wa kamba hawa. Na tunawatafutia tu timing. Uongozi ni uwezo wa kuwa na maono. Sio kila mtu ana maono. Uongozi ni ability ya kudevelop a vision. Uongozi ni uwezo wa mtu kuwa na maono. Maono maana yake nini? Ni vile vitu ambavyo huvioni hapa sasa hivi, ni vitu vya baadaye, lakini ninawasimulia vitu vya baadaye mpaka mvione leo hapa. Kiongozi lazima awe na uwezo wa kutuambia uzuri wa kesho yetu. Yaani leo mko hapa, hamjafika kesho, lakini kiongozi awashawishi uzuri wa kesho na kwa nini tufanye kazi kwa bidii kuielekea kesho. Kiongozi akishindwa kukushawishi kuhusu kesho yako au kesho yenu, huyu lazima turudi naye tena wapi? Darasani. Kwa sababu huwezi kuwa diwani mzuri, huwezi kueleza kata yako katika miaka 3 inayokuja itakuwaje, ili wananchi watoe tozo mbalimbali kwa hiari, walipe kodi kwa hiari.
Kwa hiyo ndugu zangu, nendeni kasimamieni. Mara moja nilisema kwenye baraza la mawaziri, nikasema mimi najua kila mbuzi hula urefu wa kamba yake. Jinsi kamba yako inavyokuruhusu ndivyo unavyokula. Lakini nikawaambia, mbona mnakula sana, mnavimbiwa? Si kweli kwamba hampati kwenye maeneo yenu, mnapata, lakini jipimie, jipimieni. Kuna mambo yanafanyika ni kufuru. Kwa mfano lile nilolisema la ujenzi wa meli. Meli moja kuna kiji agent huko pembeni kinalipwa milioni 2 dola kwa kila meli. Hiyo ni nini? Hiyo sio sawa. Sio sawa. Sijui kuna ujenzi wa barabara. Pesa itagaiwa kwanza we, barabara ikienda ikijengwa inakuwa compromised, viwango vinakuwa compromised.
Ukijitambua wewe ni nani na umuhimu wako na uwezo wako na unaongeza na mchango wako kwenye kusudi la Mungu hapa duniani, utatambua pia nafasi yako kwenye jamii. Nafasi yako kwenye jamii. Ninyi wote mmetoka kwenye jamii inayowazunguka ya ndugu, jamaa, marafiki na vitu kama hivyo. Utatambua nafasi yako kwenye jamii. Kumbe unajua it's not about you. It's not just about you. Si tu kuhusu wewe, ni kuhusu pia jamii inayo kuzunguka ambayo inatambua mchango wako muhimu. Kwa ukijitambua, utatambua nafasi yako kijamii. Na ukitambua umuhimu wa nafasi yako kijamii, utaweza kusimamia vizuri mahusiano yako na jamii husika. Sisi tunazungumzia uongozi hapa. Kama unazungumzia uongozi, unafahamu kabisa ya kwamba wananchi wakikufuata na maswali, utawajibu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notification zaidi. Asante.